Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Horoya kuwasili Dar, Simba waonywa, wasahau nafasi walizopoteza ugenini. Kuelekea mechi ya Jumamosi tarehe 18 Machi 2023, Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya Horoya FC ya Guinea. Wapinzani wa mnyama Simba Sports Club wanatarajiwa kutua usiku wa leo kuamkia kesho tarehe 17 Machi 2023 pale Terminal 3 ya Julius Nyerere International Airport, Dar es Salaam. Mechi hiyo ya mwisho wa juma hili itakuwa vuta ni kuvute, kwani timu zote mbili zitakuwa zikitaka kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya Klabu Bingwa Afrika 2023 badala ya kusubiria mechi za mwisho, mzunguko wa mwisho, ambapo Simba ikienda ugenini kule Morocco kucheza na Raja Athletic Club ya Morocco na Horoya wakimalizana na Vipers ya Uganda. Wenyewe Simba mechi hii wameita ni mechi ya kugawana urithi na wamejinasibu kuendeleza ubabe kwa Mkapa na wanachagizwa na kauli mbiu isemayo tunaitaka robo fainali. Yote kwa yote, Simba wanapaswa kuongeza umakini na kutokuwachukulia poa Horoya FC kulingana na uwezo duni au mbovu walioonyesha kwenye mechi yao ya awali huko Guinea. Badala yake wawatumie wataalamu wao wale wa mechi analysis kuona ubora na improvement ya Horoya walionayo kwa sasa, hasa waitazame mechi ya Raja Casablanca dhidi ya Horoya waliocheza ugenini licha ya kulala kwa mabao 2-0. Kama Simba watafanya homework yao vizuri, basi Jumamosi hii majira ya saa 3 usiku itakuwa ni muda wa shangwe na nderemo mitaa ya Msimbazi na Dar es Salaam, kama siyo nchi nzima ya Tanzania. Yote katika yote, tuwatakie kila laheri wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika 2023, wanyama Simba Sports Club. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Umefanya vizuri sana kuifuatilia, endelea kutufuatilia.